Meneja wa idara ya habari wa Yanga Ali Kamwe leo ameongea na waandishi wa habari na kueleza mipango yao, lakini kubwa amejibu swali kuhusiana na wanaouliza kuhusiana na Skudu Makudubela amekwenda wapi, atarudi lini, lakini ukweli ni kwamba atarudi kesho na mwalimu ikimpendeza atamtumia siku ya Jumamosi.
Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nitaka nianze kumzungumzia, unajua Gamondi kuna session yake pia ya kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa kama idara ya habari. Skudu kweli alisafiri kwenda South Africa na kesho inshallah siku ya Ijumaa Skudu anarejea nchini. Mwalimu akitaka amtumie Jumamosi ni yeye sasa. Lakini Skudu amepona na tuliwaambia amekwenda South Africa kushughulikia hati yake ya kusafiria. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa fainali. Passport inaweza ikajaa ile akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti Kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Sio ushutiji huo. Haiwezi kuwa taarifa. Kama mlivyomshuti Kinyemela Skudu akiondoka, na kesho ndugu zangu nendeni airport, nitawapa muda. Mimi nitawapa muda. Sitaka story hiyo, nitawapa muda. Kesho nendeni airport mumshuti vizuri sasa Skudu amerudi. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini, bwana Skudu vipi habari za South Africa, umerejea salama. Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkawapa watu pressure. Bwana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu. Mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyewe wote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako. Alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi. Iwe ni nini? Ni uwanja wa raha. Aingize watu wote hao. Skudu anarudi kesho. Swala la tatu. Gift yupo. Gift yupo. Na Gift ni issue tu ya rotation ya uchezaji. Nakwambia anapanga Master Gamondi. Gift ni issue ya rotation tu. Mmeona hapa kutoka tarehe 20 kwenda tarehe 29 tuna michezo minne. Tarehe 20 mpaka tarehe 29 tuna mechi 4. Na ndio maana imeanza rotation. Jana hamjamuona waziri wa maji Lomalisa, akaingia Nickson Kibabage. Ni issue ya rotation. Alianza kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amepumzika, amekuja Dickson Job pale. Tuna rotate watu lakini ukuta haujaguswa bado. Yaani ile Yanga sasa hivi Gamondi anaweza akaamua siku moja. Engineer chukua 4, Arafati chukua 5 hapo. Na tusishambuliwe. Mnabisha. Jana Metacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, we timu ina Mudathi na Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa Gift ndio issue ya rotation tu. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, hamuulizi. Maka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hamjamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje wewe? Nkane si alikuwa achezi? Yes, nimemwona Nkane. Kaingia pale na yeye kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu atapata nafasi yake na ataonyesha.
Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi, tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu, akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale, Max Nzengeli yuko mbao na hamna mtu alirealize mpaka anainuliwa sabu. He, kumbe Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kauka Nkuvae. Ushavuka level za Kauka Nkuvae. Ukikaa tu tabiri kikosi cha Yanga, wewe unakaa hivi. Kuna timu ziko hivyo, mjafuatilia nyinyi. Yaani ukiambiwa taja lineup ya hiyo timu, wewe upate shida. Huyu mcheza mstari kati moja, mbili huyu, tatu huyu. Yaani unaijua timu yao. Lakini Yanga ishavuka level za Kauka Nkuvae. Sasa hivi kila mtu tukikwambia taja kikosi cha Yanga huwezi kutaja. Kila mtu nondo, kila mtu anataka kucheza. Kwa ni issue rotation tu. Tuna rotate na mafanikio yanapatikana.